Bana, bado tumekishika kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kina mambo mengi sana mtazamaji wa Dr. Mandai TV, kituo bora cha matangazo. Bado endelea kuwa nami, mtangazaji wako naitwa Bakari Suya hapa. Sasa hii leo kitunguu swaumu kinaondoa tatizo la chakula kutoyeyuka tumboni. Sema kimsingi maumivu ya tumbo husababishwa na mambo mengi ikiwemo chakula kutoyeyuka tumboni baada ya mlo. Zipo sababu nyingi pia zinazopelekea usanisi wa chakula kutofanyika ama ufanisi wa chakula kutofanyika. Asema kula kupita kiasi, kula kama huna njaa, kula haraka haraka bila kutafuna sawa sawa, kutokuwa na muda maalum wa kula chakula na kula huku akili ikiwa haijatulia. Yani unakula haraka haraka kana kwamba unafukuzwa. Mtazamaji, tuachane hizi tabia, ama unatafuni vizuri, kutokula kwa muda maalum hivyo na vitu kadha wa kadha. Mtaalamu anatuambia ikiwa unaona unashuta, mtaalamu anatuambia ukiwa unaona unashuta, akimaanisha kushuta, hii ni kutumia ile tafsida ya maneno, lakini kwa kauli nyingine ili tuweze kuelewana, kushuta ni ile hali ya kupumua kupitia njia ya haja kubwa. Bila shaka nikizungumza hivi tunaelewana vizuri, tunaelewana vizuri, tunaelewana vizuri sana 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 sana. Asema ndio hivyo, ikiwa unaona unashuta, kiungulia, tumbo kujaa gesi, unaharisha, unaumwa tumbo, kichefuchefu au una vidonda mdomoni, jua kama uwezekano mkubwa tendo la usanisi wa chakula tumboni halijafanyika. Hivyo tumia kitunguu swaumu kumaliza tatizo hilo. Saga punje 20 za kitunguu swaumu hadi ziwe laini. Weka katika chombo kisafi, ongeza nusu glasi ya maziwa kisha koroga kupata mchanganyiko mzuri. Utunze kwenye friji kisha robo saa kila baada ya mlo mkuu kunywa vijiko viwili vya mezani vya mchanganyiko huo, utaondokana na tatizo hilo. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yoyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomkabili binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Piga simu 0745900600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo, namna ya kufika katika kituo chetu. Pia unaweza kutuandikia katika email ya Dr. Mandai tz@gmail.com, au tembelea TV ya Dr. Mandai TV inapatikana YouTube. Utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Asante, mimi naitwa Bakari Suya.